Amelati. Amelati.
Abe.
We nawe, yani kutwa mzima ndani tu kama utumbo. Yani we kujifungia ndani, kujifungia ndani. Tokea nje bibi, Mungu akuone. Mtoto wa kike asubuhi kukicha, unatokea nje, unakaa hapo, unaweka kijimkeka chako, unakaa unapata upepo wa Mwenyezi Mungu. Ka! Hey. Sasa mimi na mzigo wako hapa. Kuna msamaria mwema hapo kaudondosha. Kwa nimekuja kufikisha mzigo wako upo.
Asante.
Arrahmani Rahim. Huyo peke yake ndio mwenye uwezo wa kuleta rehema ndogo ndogo, rehema kubwa, neema ndogo ndogo, neema kubwa. Tumshukuru sana. Lakini pili, tumshukuru na huyu muumini ambaye ameleta hii sadaka pale madrasa.
Subhanallah. Allahu Akbar. Kaleta muumini tena?
La hasha.
Hakika muumini huyu Mwenyezi Mungu amuongezee pale palipopunguzwa.
Rabbi takabbari dua.
Ila sasa kama kweli huko umeandaliwa tafutari kwa ajili yenu, naomba tafadhali mume wangu, nenda saluni, nenda kashevu nywele upendeze. Hivi mimi nataka
Allahu Akbar. Kweli na Mtume amesema al-Islam nadhifu, hakika ya Uislamu
ni usafi.
Kwanza nakupenda, unakaa karibu na Mwenyezi Mungu. Dua yako kwa muumini huyo basi iwe iliyonyooka.
Nurha. Odi.
Oh. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nilikuwa naomba kuuliza, umebahatika kunionea Amirati mke wangu dakika mbili tatu hizi zilizopita?
Mkeo wewe uniulize mimi? Huenda sawa hujamuona. Ila Shehe Kista ulichomfanyia mkeo sio kizuri. Binafsi sijapenda. Mwenzio mwezi wote unamlisha ugali na nguru. Tena nguru mweusi kavumilia mwezi wote huu. Leo wewe kwenda kumuongezea mke wa pili. Baada ya kula samaki, kula kuku, mwenzio hizo vitu havitaki. Havitaki mwenzio. Mbona nyinyi mnakosa haya? Hivyo ndo shehe kweli wewe? Dindo anasema hivyo. Cheki kanzu yake. Mimi sijapenda, sio vizuri. Na ninavyokuambia, tena ukae na usikie. Sasa hivi kapita mkeo na begi lake. Begi hilo na sijui kama kaacha kitu kwa ndani. Kaita bodaboda wake kaondoka. Sijui unaelewa hilo? Yaani mimi sijui nikuitie shehe, sijui nikuitie muoaji. Yaani hata sikupatii picha mwanaume wewe. Cheki ndevu zake zilivyomsimama. Hata mimi ninaika singomaza. Hebu pishege na kuna mambo yangu.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Vipi wewe? Bwana mabegi?
Kwa usalama tu mama.
Usalama gani namna hii? Kuna usalama umekuja hapa na mabegi namna hii mwanangu? Eh? Kuna nini kwa utokako? Hebu niambie basi.
Mama, sasa tuingie ndani nitakwambia ndani.
Hapo usalama hakuna. Ninachokwambia mimi hapa usalama nakwambia hapa hakuna. Nakufuata huko huko. Yaani sasa hivi mimi ninakwenda huko nikaitafute bodaboda. Hii leo kuleta hapa nimesikia sikia tu imepita pita hapa. Nakwenda kutafuta nyingine urudi nyumbani kwako. Hapa ukae. Hata maji ya kunywa mimi sikupi. Vua tu begi. Hapo unapumzika tu mwanangu. Nikwambie. Pita ndani. Hapa si kwenu. Ingia tu ndani. Ingia kupumzike tu sasa hivi hapa. Maji ya kunywa hapa mimi sikupi.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Mama Khairat. Odi.
Nani tena?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Yaani hapa jirani kiukweli mpaka koti nimeliona zito. Nazunguka tu na nimeamua kuliakia hata huko madrasa. Sasa nimerudi hapa mara ya kwanza sijamuona mke wangu. Nimuuliza Kibena hapa ananiambia amemuona mpita na mabegi. Nikipiga simu inaita tu mke wangu apokee. Hivi kweli unathibitisha hata na wewe labda mke wangu ulimuona labda anapita kweli na mabegi?
Ostaz Kisra. Kwanza ongera ndugu yangu. Ongera, chukua mkono huo.
Hebu itimilize mila ya waungwana. Ustiri huo mkono, mimi sio mtwana.
Yamekuwa hayo haya, ongera ustadhi.
Asante, ongera nini?
Babu wewe. Ni kweli ulioambiwa hata sio uongo. Mkeo kapita na mabegi yake hapa nginja nginja.
Allahu Akbar.
Na tena kaniachia mimi ujumbe. Funguo utaikuta pale chini ya mlango. Alipoelekea mimi sijui.
Sasa mmemfanya nini Laila? Mke wangu mmemfanya nini jamani? Mbona aliishi linakuja hili linatoka hili linakuja hili linatoka hili wallahi.
Mswalie Mtume ustadhi, tumemfanya kitu gani? Wewe ndio kumfanya mke wako. Wanaume hamna fadhila nyie. Wanaume hamna shukrani, hamjui kutunza vilivyo vyenu. Wanaume hamna huruma.
Nyie mke wangu mnacho tu mlichomfanya. Wallahi, nikija kubaini kama mmemfanyia kitu cha ajabu.
Wewe umemfanya mwenyewe, nani amfanye mke Ondoka na mabegi. Muone anavyoondoka hapa. Mkavu kama sio yeye na kanzu lake. Leo kavaa kanzu jipya. Ala, wanaume watu wabaya.
We Mama Zulfa. Mama Zulfa. Hebu njoo njoo. Haya. Mbona mwendo mkali sana? Vipi inakuwaje?
Zulfa yuko nyumbani. Kaja na mabegi.
Naam.
Na hana uthibitisho wowote.
Naam.
Simuelewi.
Sasa kaja na mabegi. Wewe ndio unaenda wapi?
Nakwenda kumtafutia bodaboda huko. Ije mchukue mpeleke huko kwa mume wake.
Sio sheria. Usije kumtoa kwenye moto ndio unamdidimiza kwenye moto. Tukae naye kwanza chini, umjue shida yake nini. Unaelewa? Ehe. Sio kurupu kurupu tu mke wangu, sio sheria. Alafu isitoshe huu ni mwezi wa Ramadhani. Naona? Hebu tutumie hekima. Wewe bwana wewe vipi? Turudi nyumbani huko.
Mtoto kaja ghafla mno mume wangu.
Sawa, kaja na ghafla. Lakini ufikirie na huu mwezi wa Ramadhani kupeana kiahiahi sio vizuri. Eh? Pana swihi. Turudi. Tukamsikilize. Tukae naye chini. Tumjue nini tatizo. Vipi bwana? Unachukua sheria mikononi vipi bwana? Mama, umemletea nguo za sikukuu huyo? Sikukuu hiyo inakuja.
Hapana baba.
Haya. Tuambie tatizo lililokuleta hapa. Hela hela, mibegi mgongoni, pikipiki mpaka hapa. Shida nini hasa mama? Hebu angalia mama.
Tizama na wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mambo mazuri kabisa. Tena mazuri sana. Mtoto kakua sasa.
Nini kwani? Mimi macho yenyewe sioni mzee ashaanza kutangulia haya.
Mkwe wetu huyu kaongeza mke. Na mke mwenyewe ndio huyu hapa.
Na hii hapa vile vile.
Hapa ndo kwenyewe. Kafanya vizuri sana.
Hiyo nzuri. Nzuri sana.
Mwanangu, nyumba imeingia baraka kuanzia sasa. Tena kwa mtazamo unayeuona hapa mimi, kaoa mwanamke mtu kidogo, mtu mzima. Ana akili yake timamu, kafanya suna kubwa sana mtoto wetu. Maisha ya watoto wetu sasa yanakwenda kuwa mazuri sasa.
Hilo la heri bwana sana. Kafanya la maana, naona bwana. Uzuri tu kuoa mke wa pili sio mbaya.
Baba, kilichoniuma mimi sio kuongeza mke wa pili. Kilichoniuma mimi taarifa hakuna. Hajanitaarifu kitu chochote.
Hapo kakosea. Hapo kakosea. Kakosea. Akukwambia kabisa kama mimi nataka kufanya hiki hivi.
Hajaniambia kitu chochote baba.
Kakurupuka tu. Sio sheria. Sio sheria na dini haisemi hivyo. Unasikia? Inatakiwa akae na mkewe, bwana we, na mimi bwana, mimi nataka kuoa. Nataka kama kuoa, amsikilize huyu. Mwingine anasemaga hakuna tatizo. Sasa basi, unatoka wewe mwanamume, unamdhuru huyu. Unasikia? Cha kitandani unamdondokea. Pap! Kama vitenge, kama nini, kama zawadi. Huyu roho yake itakuwa inatukuka, anafurahi. Sasa yeye kakurupuka, kurupuka chukua hapo anamwambia mimi nimeoa. Kweli? Sheria? Sio sheria. Ni kweli. Sawa. Lazima tufate njia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu Mtume kawa wanawake zaidi ya wane.
Sasa
Sawa sawa. Lakini hapo kakosea. Amekuonea. Unajua mtindo huu mke wangu anaweza kumuua huko pressure. Ukakuta mtu kasimama yula kaanguka.
kaanguka. Yeye angekuwa kaua mke, si tumekosa mwanetu.
Unapoona hasara ni kakosea. Unaona sema.
Mimi ninavyosema hapa, kikubwa mume wangu ni kuomba dua na kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Ila huyu mkwe wetu tufanye mipango, tuonane naye, tuzungumze naye, tujue kuna nini.
Sawa sawa. Na mimi nasema hivi, huyo aondoki popote, atakaa hapa. Hii mwanangu atakaa hapa hapa, yeye aje aeleze tatizo nini hivi na lakini aondoki mwanangu, akae hapa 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 kwake.
Ramadhani lakini mume wangu
Hata akiwa Bakari, sio Ramadhani, hata akiwa Bakari, lakini huyu kafika. Anamuuliza kama hivi, mtoto machozi kululu kululu, mtoto mwanangu mpaka anaanza kukonda, manake nini eh? Kwani alikuja na mwili mzuri kabisa, leo siku mbili tu huyo hapo huyo kikondo kafiko. Maana gani? Kwa nini hakutahadharisha?
ile taarifa tu.
Basi. Hata mimi mwenyewe pengine nitachukua mwingine, mke wangu utakubali?
Mimi kwa imani yangu hata sasa hivi kamlete.
Udugu wewe, udugu wewe, unalana.
Unanitukana nalana mimi wewe? Hivi kweli udugu wangu wakwenda kuvunja ndoa ya watu kweli?
Kweli kabisa, hata haya uoni? Jamani nyie.
Ndoa ya nani loiharibu?
Ya Mirati. Mwenzako kubeba mabegi nginja nginja kuondoka kweli, afu unacheka. Ushangazi haoni hata aibu jamani.
Ah, alhamdulillah mtoto. Hii ni vita ya panzi. Nitaimaliza mwenyewe kunguru.
Eh?
Nilikuwa nampenda. Wewe ulikuwa hujui. Ustazi ugali nampenda. Ugali na samaki kitoweo kizuri.
Kwa hiyo siku zote hapo nakuja ustazi ugali, ustazi ugali, kumbe unala kwako. Ah!
Asante Mungu, dua langu umelipokea.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabba.
We. Inshallah. Inshallah. Nimekuona. Wallahi wa billahi. Inshallah. Wallahi wa billahi, yani kama Mwenyezi Mungu analipa hapa hapa duniani, hapa hapa ulimwenguni. Inshallah.
Una uhakika ndugu yangu kama ile kazi tutafanikiwa? Tumechukua gharama kubwa mno sana afu tukija kufeli.
Madam, mimi nina uhakika. Yaani mimi sipendagi mipango yangu ninayopanga mimi ifeli. Yaani nina uhakika, namwamini yule. Usio na hofu.
Unamwamini? Tusije tukafanya kazi ya kanisa. Wallahi nakwapia. Afu tukawa tumepoteza muda mwingi bila mafanikio.
Sasa madam, wasiwasi wako wa nini jamani? Eh? Mimi niachie mimi, yani mipango yote niachie mimi. Yaani mimi ninamwamini, nina uhakika.
Nakutania shoga yangu. Na ubuyu? Yeah!
Niambie.
Mabegi kichwani.
Eh? Kwa hiyo kaondoka.
Ah, kuliki akulaliki. Ilobakia kazi kwako shoga yangu, jambo likamilike.
He, hapo ndo ndipo napataka mimi. Yaani hapo kazi yote niachie mimi. Yaani niachie mimi.
Hamna shida.
Najua nitakachokifanya. Yaani mambo yataenda safi.
Nitafurahi.
Sina nijua mimi sina mbambamba, sina baya.
Basi aishie hapo shoga yangu, nataka nikapike.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema